Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni kwamba hii site nilianza nayo tukiwa tunaitoa ila ramani kuiweka kwenye ardhi, yani kuitoa kwenye karatasi na kuiweka chini, na tulipima, na sasa hivi mvua tu zimetustopisha hizi siku mbili, lakini itakiwa tuwe tushamaliza msingi na tushamkabidhi bosi msingi wake. Lakini na imani leo inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, jua likitoka la kutosha, basi huenda tukamaliza msingi. Na kama unavyoona timu ya mafundi iko, mafundi ni wengi sana, lakini usikatishe video katikati. Lengo na zumuni, hii ni ramani ya, nataka nikupe information, nitakupa information ya body structure, yani muonekano wa hii ramani, lakini pia nitakupa floor plan yake kupitia hapa hapa, alafu baadaye nitakuingiza ndani kwenye ujenzi mwenyewe ili uweze kuelewa mikato yake na nini na namna ambavyo inavyokuwa. Bwana, hii ni ramani ya Hidden Roof. Ni nyumba ambayo ina room tatu, lakini ina vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye nyumba, na muonekano wake ndio huu hapa ambavyo unavyouona. Ni muonekano fulani hivi, ni nyumba za kisasa hizi, na ni nyumba fulani ambazo ni za gharama sana. Sasa kuna watu wanasema nyumba zao zina bilioni 1.3, lakini na imani kabisa mtu anaweza akajenga nyumba ya chini na bado wewe mwenye ghorofa lako usimuingie. Ukubwa wa ghorofa sio ukubwa wa value ya pesa ambayo mtu ameinvest. Ukubwa wa nyumba unachukuliwa na decoration ambazo mtu ameweka. Kwanza hiyo elimu ichukue. Yaani kuisimamisha lile boma is not an issue. Yaani issue ni kufanya decoration kwenye nyumba yako, ndiyo nyumba utaipa thamani. Kwa hiyo msidanganyike na msiogope kujenga, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Hii ni ramani ya Hidden Roof kama ambavyo nilivyoongea hapo awali, lakini hii ndiyo floor plan yake. Hii ndio floor plan yake, na ukiitizama vizuri nitakupa information kidogo kuhusiana na hii ramani. Hapa ni sehemu ya baraza ambayo ni ile pale. Tukija kwenye mchakato halisi ni ule pale. Hii baraza yake ina, tunaweza kusema ni open sitting room. Out sitting room. Hii ni out sitting room ambayo ina sitting hapa, kunakuwa kuna visofa lakini ni barazani, inakuwa ni nje. Na hii ni sehemu ya baraza ya kawaida. Hii ni baraza lakini inakuwa ni out sitting room. Ni baraza ambayo ina sitting room yake. Kwa maana kuna, sio kila mgeni unaweza kumuingiza ndani. Kuna mgeni mwingine anaweza akaishia nje na akastay hapa na akarelax kabisa. Lakini kuna sitting room ukiingia hapa kwa barazani kwa hapa kuna sitting room ambayo ni hii hapa, sitting room official kabisa. Na kwa pembeni hapa kuna dining na jiko, ni open kitchen. Hii ni open kitchen, ni majiko ya kisasa. Na ukirudi tena sitting room kwa hapa kuna uwazi ambao unakupa access ya kwenda kwenye korido, na hizi ni korido, na hii ni korido. Hii korido ukija huku moja kwa moja unakuwa unaenda sehemu ya kufua. Hii ni sehemu ya kufulia fulia, na hii ni public toilets. Na ukirudi huku hapa kuna single bedroom moja ambayo iko kwa hapa, na ukienda huku zaidi hapa kuna master bedroom ambayo hii hapa, na ukija hapa kuna chumba cha ibada. Hii ni room kwa ajili ya ibada. Lakini pia ukija huku kuna master bedroom kubwa ambayo unaona hata choo chake kina dressing room pamoja na choo ndani, kwa maana ni hiki hapa. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo iko vizuri sana, ni nyumba ambayo ni ya gharama kama ambavyo nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo sio nyumba ya kuichukulia poa, sio nyumba ya kuibeza, ni nyumba ambayo ukiijenga unatakiwa uchumi wako kidogo uwe vizuri, kwa sababu pia hizi nyumba za hidden roof zina changamoto ya kuvuja, lakini changamoto za kuvuja zinadhibitika endapo utafata zile principle, utaweka gundi ya kutosha, utafanya ile principle zote ambazo zinahitajika kwenye nyumba hizi. Na hata mafundi ambao wanajenga hizi nyumba, si kila fundi anaweza kujenga hizi nyumba za hidden roof, japokuwa hakuna fundi ambaye atakayekwambia hawezi kuijenga hizi nyumba. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinahitaji mafundi kweli, yani fundi ambaye utakayempa nyumba yako kama hii ili usipate changamoto ya kuvuja, hakikisha awe fundi ambaye ana experience na hizi nyumba. Umuone kazi zake, amejenga sehemu mbalimbali, lakini pia hakupe mchanganuo ni namna gani ambavyo ataweza kuidhibiti nyumba yako isivuje. Baada ya hapo sasa, mdau wangu, twende moja kwa moja kule kwenye nyumba ambao kwenye mchakato wenyewe, ili nikuelekeze namna ambavyo utaratibu unavyoendelea. Lakini pia kabla sijakupeleka kule, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. Lakini pia ukinihitaji mimi kwa issue labda ya kukufanyia valuation ya nyumba yako, kukujengea, kukuchorea ramani, unaweza ukanipigia kwa simu namba 0659 87 77 56. Twende kwenye mchakato ili niweze kukupa more information kuhusiana na ujenzi huu ulioko Kibamba, hospitali ya Mloganzila. Kwa mchakato wenyewe ndio huu hapa ambavyo unaendelea, na Ile out sitting room ambayo ina round ni hii hapa ambayo nilikuonyesha pale mwanzo, na ile open kitchen na dining yake ni ile pale. Kwa hiyo kila kitu hapa kipo kwenye arrangement nzuri, na bado tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha nyumba hii inasimama, lakini mpaka sasa hivi tushafanya kazi karibu asilimia 45 kama sio 50. Mchakato ndio huu hapo kama ambavyo unavyoona. Namba zangu za simu ni 0659877756. Tofali imenyooka, lakini pia nahakikisha nyumba iwe na ubora. Kwa hiyo huku unapoona kwenye matoleo kuna nguzo, kwenye kila kona kuna nguzo, ili uweze kuelewa ni namna gani ambavyo tunapambana na haya majukumu ya kuhakikisha watu wanapata vitu vizuri, lakini pia vyenye ubora wa kudumu, kwa sababu ukijenga nyumba yako unakuwa umejenga ni nyumba ambayo unatakiwa uishi, so mara repair mara crack na nini. Na hakikisha pia misingi ya kuweka mabomba za nyumba kupumua na yenyewe iko vizuri kama ambavyo unavyoona. Hivi vitu ni muhimu sana kwenye nyumba, ni vitu important sana. Usipovifanya hivi baadaye utakuja kujutia nyumba yako, kwa sababu itakuwa inatoa sana crack. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659 877756.